Well, asante sana. Ningetaka kuangazia mambo machache ambaye nimeona ni mambo nyeti na ni mambo ya muhimu kuzungumziwa. Unajua tunahitaji a lot of information. Kuna jambo limenishangaza kwa kuona watu wakitweet na kupiga kelele mingi, wengine incitement, wengine wanajiuliza maswali, wengine wanajiuliza why, what happened and why. Ile siasa tuko naye sio siasa inaenda mzuri. And I want to repeat that. Ile siasa tunaenda naye sio siasa inaenda mzuri. Na kuwakisha moto ni rahisi, lakini kupima moto ni ngumu. Kuweka sumu kwa mwili ni rahisi sana, lakini kutoa sumu kwa mwili, let not incite Kenyans. All of us wherever we are. Hii mambo imeendelea na kuweka majina ya ukabila na nini. Why should we talk about ukabila? Na kila mtu kuna pahali alitoka. Kila mtu. Yaani mnataka kusema Mungu ana makosa kwa sababu aliniumba mimi nikuwa Mkikuyu, wewe akaumba ukuwa nikae hapa, akaumba huyu akuwe wa Rift Valley, akuwe Mkalenjin, huyu akuwe Mturukana, huyu akuwe Mumeru, huyu akuwe Mijikenda, huyu akuwe Mkamba. Do we want kusahihisha Mungu what he did? Na Mungu asahihishagwi. Na mambo ya Mungu ni ya kudumu. Why am I saying this? There are people have come between the president and the deputy. Brokers. Watu ambaye wana evil thinking kupiganisha between Riggy G and the president. And let me tell you, hakuna president na Riggy G. Vote yao ni moja. Wako pamoja. And I want to confirm that because wakati wameenda kwa mkutano wakiwa wawili, mnasikia wakibishana? No. Unasikia wakishangamuka. Deputy President akisema my president, my boss. That's what he says. Hata siku hizi haongei sana, anaongea kidogo, anasema wacha tusikie our president who is going to talk on our behalf. Lakini ikitoka hapo, what happened? Inaanza kuonekana differences nyingi. It is because of the brokers. Na hii watu mnajua hawa wanaenda na mandege na tumbo kubwa hizo na pesa nyingi, they are bringing problem of division. Kwa mfano, nimesikia leo naona kwa Facebook ati deputy president hakuenda kulaki president. Those are just ukora between the communication of the people in the office of the president, communication people, and communication maybe to the deputy president. They did not communicate properly. And when they communicate properly, kwa nini wakati kulikuwa hakuna hii vita, why was that all the time everything was punctual? We were with the deputy president here in Nakuru yesterday, ceremony ya bishop, and he said he want to go back quickly because his boss is coming. That's what he said. So if there's no communication, nyinyi mnafanya ma communication hiyo yenyu. Bloggers, kina Itumbi na wale wengine, na office of the president, na office of the DP don't have differences. Kwa sababu hakuna ofisi ya president kama ingeambia ofisi ya deputy president wa communication, wange communicate with the deputy president na angekuwa hapo. Lakini kwa sababu kuna mpango fulani asikuweko, hao watu wengine wakimbie hapo, wa receive president, wanamuuliza Riggy G hawezi kukuja, ako na shughuli zingine anafanya. You incite the president. Hii nyumba ikianguka itaangukia sisi wote. Hata hizo pesa mnatengeneza ukora ya wizi kwa serikali, hamutaona pahali ya kuikulia. Ile upepo nakuja Amerika na sehemu zingine ikikuja tornado na nini, haichagui alikuwa kwa serikali na yule hakuwa kwa serikali, inafagia yote. Hakuna nyumba inaangushwa hata hii ni ya maskini, hii ni ya tajiri, inaanguka zote. Let's be focused, tuangalie mbele, tuache mambo ya incitement. Naona kuna watu wanatoka Central na mandege wanaenda kuincite ati watu wengine sehemu nyingine Nyanza na wapi, ati Wakikuyu wanataka pesa mingi Ndio wako kwa one man, one vote, one shilling. Nobody want the shilling of the other one. Nobody. Tunataka equality. Ile Raila Odinga amekuwa akipigania akisema one man, one vote, one shilling. Na Raila have been saying, nimeanza kumuelewa sana. Hii vita amekuwa naye throughout ya kusema mkate haugaiwi sawa. The cake of the country is not be shared properly. Hakuna mkate hiyo Raila alikuwa anapigania na one man, one vote, one shilling. It's the same. 18 counties ndio wale wanataka ingefanywa sawa sawa na zingine. Hakuna mtu anataka shilingi ya mwingine. No. I think those things with the brokers hao wanafanya namna hiyo kupiganisha rais na deputy. And we are asking our president, you are the kingpin of Kenya. Please hakikisha hii mambo ya lumamonga na nini na nini ikwishe, my president. Kwa sababu hata wewe unataka kuongoza watu wako na imani na amani na watu wanafurahia serikali yao. When this rumor iko, Your Excellency, hata ukileta pesa ngapi, hata ukifanya nini, if people are not happy, if people are not united, then hiyo vitu yote itakuwa ni ya bure. We urge you, the president, you are capable. No, usidanganywe. Hao watu naambia sasa upiga Riggy G, unapiga Riggy G, hata watu wakuja wanaanza kupiga piga eh. This man, he has his own people from where he come from. Yule mkiongozi mwingine ana watu from where he came from. And you need the vote for 2027 tukue pamoja. Na ahadi yetu ni ya miaka 10 yako. Now what is this within one year? Tunaanza. Your Excellency, sit down and be focused on this and make peace to every tribe. Put all these people together. Na usipigane na usiuze mambo ya ukabila, because God created people with their tribe and where they stay and also their gift ya kufanya kazi. Mungu angesema tukue kabila moja angeweza, kwa sababu ndiye alituumba, lakini alituweka kabila zote tukue pamoja, kila kabila na culture yao, ndio tujengane. Babeli, watu walipokuwa wanazungumza lugha moja, walikuwa wanatengeneza nyumba ya kwenda mbinguni kwa Mungu. If you don't know history, you people, let me remind you the history of the Bible. Ndio hiyo Babeli isijengeke, what happened? Mungu alimpa watu lugha tofauti. Ukiitisha nyundo, mwingine alete mbao. Ukiitisha msumari, mwingine alete nyundo. Hiyo mwisho ya lugha moja ikaisha. Lugha ya moja ikaisha. Kwa sababu alijua tukiungana kusema serikali tukue sisi wale lugha yetu ni moja, we can harm ourselves. So mi nauliza Kenyans, tuwe na amani na hiyo mambo kidogo kidogo naona mkirukaruka, the deputy president hakwenda kulaki president, hiyo yote hiyo is problem of communication. What I know from where I sit myself, because I'm in Nakuru myself, and I know the president yesterday was here with the church of ECK, na alisema he doesn't want to waste time, anataka kurudi Nairobi kwa sababu anataka ajue president akuja saa ngapi ndio awe na nafasi ya kulaki yeye. So I think it's very important for all of us to be together. Sasa tukianza kugawanya, nasema huyu alikuwa huyu, huyu ni wa huyu, huyu ni wa huyu, huyu ni wa huyu. Ni nani analeta ukabila? Si ndio mnaleta ukabila? Mnataka turudi pale pale tulikuwa. Hata huyu ni wa Uhuru, huyu ni wa Ruto, huyu ni wa nani? Sasa mmerudisha hiyo siasa hiyo. Ndio mnataka sasa. Hata huyu ni wa Gachagua, ukionekana huyu ni wa Gachagua, ukionekana huyu, huyu ni wa president, ukionekana PS, huyu ni wa president, sijui ni wa Gachagua, minister, huyu ni wa fulani. That is so dangerous where you want to go. Mwache hiyo maneno kabisa. I'm warning you. I know what happened 2007. Na wale wako chini, watu wale wana understanding, they will take it like there's a problem between the tribes. And I want to tell you the other thing. Maybe the intelligent, they are not reporting. You intelligent people, can you assess our people in the Rift Valley?
especially Wakalenjin, hawataki kusikia mambo ya Wakikuyu na Wakalenjin kurudishiana or any other tribe na tribe ile ingine kurudishiana. Watu yetu ya Rift Valley wakiongozwa na Wakalenjin community wanasema we stay in the peace, and they don't want to hear and they don't want to understand. Wanasema hawa watu walitupea kura, sasa vita ni ya nini? Imerudishwa within 1.5 year. Unajua shaitani akikuja, it's only the Christian wanakuwaga wanaona shaitani ameingia. Mi am a Christian, mi naona shaitani akiingia katikati yetu. Na niulize sasa, where we are going, kitabu ya Mungu inasema wacha wokovu wako, kila mtu wokovu yako ipelekane na vitendo yako. Hiyo ndio wokovu. Kile sio wokovu na usiku una incite watu, ule mwingine naye ana incite watu, mimi NGUNJIRI na incite watu. Hiyo sio wokovu. And why are you forgetting we are going to heaven anytime? Sisi wote tumefika wakati ya kuvunwa. Mungu anavuna mtoto wa mwezi moja, mwezi mbili, mpaka mzee, mpaka president. Mungu anavuna. We are in the garden of God. We can be harvested any time. Utaweza kuincite ukose kuamuka. Utaweza kuwa na pesa nyingi ukose kuamuka. Incitement. Let me tell you, you are ready in front of God kuweza kuharvestiwa. Vile tunavuna mahindi. Ikifika wakati ya mahindi lazima ivunwe. Maharagwe lazima ivunwe. Why are we forgetting? Ati pesa ni shaitani saa ingine. And I want to urge you. Ukiona madaraka inapanda, teremuka. Ukiona pesa inapanda, teremuka. Because those two things, ukipanda naye juu, is a problem. Kwa sababu watu yote wataona kushiba kwako, wataona maringo yako, ataona power yako ya kupiga wengine. And in the same two things hiyo nimesema, nirudie muelewe mzuri. Mungu hawezi kupa madaraka uwe watu yake ama upiganishe watu yake. God cannot. God cannot give you money utumie hiyo pesa kupiga watu wengine. God cannot. God gives those two things to anybody to be a servant. Kwani sasa hata mtu akiwa na billions, unakula bilioni ngapi? Ile masikini iko Kibera huko, ile iko huko wapi huko chini pahali na manyumba yanabomolewa huko. Ile kitu alikula hata kama ni mchanga alikula and he is alive. Wewe mwingine ukakula shilingi 20,000. Naona wengine hapo Serena huko juu hoteli wanapakaaga huko. Wanakula 20,000 per lunch. But in front of God, you're the same. You're the same. Kuna yule anakula kamaini, anakula figo, anakula nini kwa sababu ya utajiri kuchagua nyama. Kuna maskini ambaye hawachagui nyama hata kama ilikufa jana, basi in the grace of God wanasema mimi sijasikia harufu ya nyama karibu mwaka 5. Hii hata kama ni ya kukufa, wacha nikule tu. Na hawezi kufa. Wewe tajiri kula hiyo. You'll be in the hospital tomorrow. Can't you see the difference of God? We must stay together. Lazima tuheshimiane. Neno la Mungu anayeunganisha watu ana baraka kwa Mwenyezi Mungu. And I'm finishing because I'm listening to this statement ikiwa Rift Valley. Rift Valley tuendelee namna hiyo kwa amani. Vile tumekaa na vile nilimwambia tangu mwanzo, tukae kwa amani, tukae kwa hiyo amani. Na watu waache kitu inaitwa revenge. Revenge will take you nowhere. We are revenging as who? Sio ukoje revenging mtu akitaka kurevenge na mwingine, uende mbinguni siku hiyo ukalie kiti ya Mungu. Tuone kama you can revenge there. Watu waache revenge. Forgiveness ikuwe kila pahali. That is the mwito hiyo ya Mungu. Na niseme ya mwisho nikifunga hii statement yangu. Maombi tunafanya kila siku kwa kanisa. Baba wetu uliye mbinguni, tusamehe dhambi zetu kama tunavyowasamea wale tuko nao. That is the statement of God. It is in the Bible. Kama wewe unaomba kusamehewa, kwa nini usamehe wale wengine mko na hawa? Let's put first forgiveness ikuwe mbele yetu. Kwa hivyo hiyo siasa nimesema hiyo ya kupiganisha president na deputy president hapo katikati, it will not be good. Na msisikie na nyinyi wawili fitina. Fitina italetwa hapa, fitina italetwa hapa. It's not about you. It's about 50 millions of Kenyans to stay with the peace.
Kuna changamoto ya maji, kuna changamoto tulikuwa hatuna chakula. Hata Mungu akipea si blessing, mvua inanyesha, tunapata chakula. Bado tuko na malingo ya kufikiria mambo ingine. Na ninauliza watu wote wa Kenya, God first, other things second. God first, other things comes second. God bless our churches kwa ile maombi wanafanya yote kutuombea. Fathers, mabishop, nyinyi sasa ndio mko kwa jukumu ya tutuhubiria kitabu ya Biblia vile inasema. Constitution iko kwa mkono hii, lakini mkono wa kulia ni kitabu cha Mungu ambaye kina uzima wa milele. Hapo ndio tuko tukae. Ukipata shida kwa constitution, enda kwa Biblia. It has all the solution and all the answer. You don't need to ask anybody else. Kwa hivyo Mungu wetu tubariki, utusaidie kwa hii shaitani ametutembelea, tuweze kukaa kwa amani na kwa kupendana. Hatuwezi kupendana within a year, tena tuanza kukosana within one year. Wacha tukae pamoja. God bless Kenya. Na wewe Mungu uko mbinguni, kwa sababu unasikia maombi yetu, tusaidie between the brokers. Mungu, wewe una nguvu Mungu, tunakuomba brokers, utusaidie through brokers. Wanaiba vitu, wanaiba pesa, eh? Na wengine hata tuone wakiongezeka mwili ni kama wanakula ikitoka, sijui inaenda pande gani. God help us on these brokers. They are very bad people. God bless Kenya. God bless all our people.